Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Kalumna na Kanyanyasi, Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, tupendane tusipondane, tupendane tusipondane. Mwambie jirani yako, tupendane tusipondane. Leo tumesikia kisa cha mwanamke aliyefumaniwa. Bahati mbaya awamleti yule mwanaume waliyekuwa pamoja naye. Kuna ambao wanafurahi wanaposikia mwanamke aliyefumaniwa. Wengine wanasema moyoni, Father, waambie, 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 wape vidonge vyao. Lakini kisa hiki kinatuhusu wote. Walimleta mwanamke katikati kana kwamba ndo kitovu cha mambo hayo, lakini waliyetaka kumleta katikati ni Yesu. Walimtumia mwanamke kama silaha kumshambulia Yesu. Wakasema, tumemkamata, unasemaje? Akisema mumwache, watasema umevunja amri ya Musa. Ule Musa aliwaandikia ile amri kwamba mtu akikamatwa amefumaniwa apigwe kwa mawe. Kwa hiyo akisema apigwe kwa mawe, watasema mbona anafundisha huruma, mafundisho yake yako wapi? Kwa hiyo akamweka kwenye mtego, wakagongeana, sema leo tumempata Yesu. Tumemwekea mtego babu kubwa. Na Yesu akainama chini akaanza kuandika. Hapa wataalamu wa Biblia wengine wana mambo yao mbalimbali. Wengine wanasema aliandika dhambi zao. Ndio maana wakatoka wa kwanza hadi wa mwisho. Maana ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 13 kinasema hivi: E Bwana, tumaini la Israeli, wote wanaokuacha watatayarika, wanaoiacha njia yako wataandikwa mavumbini. Kwa hiyo ni kama alianza kuandika mavumbini. Lakini wengine wanasema Yesu hakutaka kumtazama yule mwanamke, ndio maana alitazama chini, kwa sababu alimleta hivyo hivyo. Ana kanga, ana nini, hivyo hivyo. Sasa tunajifunza mambo matatu haraka haraka. Jambo la kwanza, usimponde kwa jiwe, mrushie msamaha. Mwambie jirani yako, mrushie msamaha. Tayari walimrushia jiwe la lawama, jiwe la aibu na jiwe la dharau. Msamaha wa kweli huponya jeraha ambalo hukumu haiwezi kufuta, alisema Papa Francis. Samehe. Kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Huyu alimkamata, alifumaniwa. Kwani alikuwa anafanya peke yake? Yuko wapi mwanaume? Si ajabu na mwanaume alikuwa yule yuko kwenye watu ameshika jiwe. Ameshika jiwe naye anataka kupiga. Alafu kwa nini waliondoka wa kwanza hadi wa mwisho, mwenye umri mkubwa hadi wa mwisho? Si ajabu huyu mwanamke alikuwa changuliwa tu, na wengi walishalala naye. Na aliposema ambaye hajawahi kutenda dhambi, huyu akasema msamaha. Kuna mwanaume na mwanamke walikuwa wanagombana. Mwanamke akasema kama ni hivyo tuandike makosa yetu, wewe andika makosa yangu na mimi niandike ya kwako, alafu tuone nani zaidi. Mwanaume akaandika kurasa Andika. Akasema nipe, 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 nipe ulivyoviandika ili nisome, alafu nije niongezee. Aliposoma mwanamke akaanza kulia. Yule mwanaume hakuandika dhambi yoyote, alikuwa anaandika maneno mawili kila karatasi yanayofanana, kila mstari: nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana. Akumponda. Upendo hauweki kumbukumbu ya makosa. Ukimpenda utaweka kumbukumbu ya makosa. Siku fulani alinitendea hivi, siku fulani alinitendea hivi, fulani yuko hivi. Utaweka kumbukumbu ya makosa ukimpenda. TUPENDANE TUSIPONDANE. Mwambie jirani yako TUPENDANE TUSIPONDANE. Naomba msukume sukume kidogo, namwambia TUPENDANE TUSIPONDANE. Point ya pili, ya kwenu moyoni, ya wengine sebuleni. Naomba tuseme ya kwenu moyoni, ya wengine sebuleni. Unajua kuna kitu nakiita faraga. Ukitaka kumwonya mtu umuonye kadamnasini, umleti kadamnasini, unampeleka faraga. Upendo unahitaji faraga. Mwambie jirani yako upendo unahitaji faraga. Kuna watu wana makosa, lakini ya wengine wanayachezea mdundiko. Ya kwao moyoni. Unapomnyoshea mtu kidole, vitatu vinakutazama wewe na kidole gumba kinasema Mungu shahidi. Kuna wanaume watatu walienda na mitumbwi yao kwenye maji, ni wazungu. Wakasema sasa kila mtu tujadiliane, kila mtu aseme makosa yake. Mmoja akaanza kusema kosa lake sio mwaminifu, anadokoa dokoa. Mwingine akasema kosa lake ni kutotakia wengine mema. Mwingine akageuza mtumbwi kuanza kuondoka, akasema mbona utuambie makosa yako? Akasema mimi kosa langu mlioniambia yanatosha, naenda kuambia watu. Unakuta makazini kuna figisu figisu. Mtu mwingine anapenda kutangaza ya wengine, lakini ya kwake ni kibao. Na huyo atakuchekea. Wale wana methali nasema baitiro mwisheko. Baitira mwisheko. Anakuchekea huko anakuponda. Mambo mengine hayapashi kuletwa hadharani. Hata kama mume na mke mmekosana, mambo mengine msiambie wakwe. Wako wamekuja kutembea, mwanamke anasema ehe, mwambona nkwantuza. Nkwantuza ati mmemuona waga ananitendea hivi. TUPENDANE TUSIPONDANE. Unakuta hata mkamwana na mama mkwe wana figisu figisu. Mkamwana baada ya kupata matatizo na mama mkwe aliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji Mundumwe. Akasema huyu mama mkwe amenichosha, amenichosha. Tunaishi nyumba moja lakini maneno amenichosha, nataka nimalize. Kama una dawa ya kumaliza kabisa atoke kwenye uso wa dunia unipatie. Mganga wa kienyeji akasema hayo ndio mambo ambayo waga nacheza nayo. Nitakupatia sumu, utamwekea kwenye chai, alafu kwenye chakula.
Itamua polepole ili wasije wakajua kama ni wewe utamuua. Atakufa baada ya miaka 6, miezi 6. Lakini mtendee mambo mema, msalimu, safisha chumba chake ili watu wasijue kwamba ni wewe umemuua. Akashukuru, akachukua ile dawa. Asubuhi akamsalimia mama mkwe, mama shikamoo. Mama, nikupikie chai? Akasema pika. Anaweka sumu. Mama, naomba nikudekie chumba. Akasema mkamwana amekuaje? Yaani sijui nani amemshauri. Deki, akadeki. Mchana anaweka sumu. Ikawa hivyo hivyo, lakini anamtendea mambo mema. Mama, naenda gulioni nikuletee nini? Sasa niletee sabuni ya kuoga. Akasema mkamwana amebadilika. Akaanza kumsema vizuri vizuri mbele ya watu, kwa majirani, mkamwana amebadilika. Ilipofikia miezi 5 walikuwa wanapendana kama mate na ulimi. Akasema mama wa watu asife, tayari wanapendana. Akarudi kwa mundu mwe, akasema kama una dawa ya kuondoa sumu kwenye mwili wa mama nisaidie, maana tunapendana, ananisema vizuri naye namsema vizuri. Uliponiambia niwe namtendea mambo mema, sasa tumeshibana, mama wa watu asife. Yule mganga wa kienyeji akasema, naomba nikupatie angalisho. Ulipokuja hapa mimi sikupatia sumu, nilikupatia vitamini C kwa ajili ya afya ya mama. Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, ukimpenda atakupenda, lakini ukimponda atakuponda. Dawa ilikuwa ni salamu, dawa ilikuwa ni kudeki, dawa ilikuwa ni hiyo, ndio ilikuwa dawa. Pointi ya tatu na ya mwisho, safisha kidole ukinyoshacho, safisha kidole ukinyoshacho, safisha kidole. Wale Mafarisayo walimnyoshea yule kidole. Watu wengi wananyosha vidole, fulani ndio tatizo, fulani ndio tatizo, mambo yalikuwa yanaendelea, fulani tumekwama, ni tatizo. Ni kweli kidole chenyewe kinaweza ikawa ni kweli. Unaweza kukuta hata mwanaume kwenye familia ni tatizo. Wakati wa kuvuna kahawa, wakati wa kupalilia shamba ni shamba letu, wakati wa kupalilia ni shamba letu, ni kahawa zetu. Wakati wa kuvuna ni kahawa zetu. Wakati wa kuanika ni kahawa zetu. Kubeba magunia kupeleka kwenye chama cha ushirika ni kahawa zetu. Lakini wakati wa malipo ni kahawa zangu. Wanaume. Kwa hiyo wale waliokuwa na dhambi nyingi zaidi walipiga kelele kwa sauti mbele ya Yesu, wakitoweka mmoja baada ya mwingine. Kama kuna dhambi yoyote ambayo Yesu alionekana kuwa ni kali, ni dhambi ya unafiki. Yesu hakupenda unafiki, ni dhambi ya unafiki. Amaino teiteite omutima sisisi. Yaani mtu anakuchekea, meno ni meupe lakini moyo ni mweusi ti. Amaino teiteite omutima sisisi. Wanaume waliomleta Yesu mbele, waliomleta yule mwanamke walikuwa na nia ya kumhukumu, lakini Yesu alikuwa na nia ya kumkomboa. Kristo alipoinama kuandika chini, aliwafanya wale waliosimama juu ya sheria kutafakari udhaifu wao wenyewe, wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Walianzia wenye umri mkubwa hadi wenye umri mdogo, maana kuishi kwingi ni kuona mengi. Namaliza na mfano huu. Kuna familia moja walihama wakahamia sehemu za Sinza kule Dar es Salaam. Walipohamia huko, Wanachungulia kwenye dirisha, wanaona jirani ameanika nguo, lakini wanaanza kujadili, mbona nguo ni chafu, mbona hazijatakata? Hey. Kila mara wanasema hivyo hivyo. Siku moja asubuhi mwanamke alipotazama nje akaona nguo zimetakata, akamwambia Bwana, umewaambia mbona leo unaona nguo zao zimetakata? Bwana akasema, mimi sijawaambia chochote, nimeamka saa 11 na kuanza kufanya usafi. Dirisha letu lilikuwa chafu, ndio maana tukawa tunaona nguo zao ni chafu. Mwambie jirani yako, safisha macho yako. Mwambie tena, safisha dirisha. TUPENDANE TUSIPONDANE. Tumsifu.